Mambo vipi mpendwa mtazamaji wa Badeda TV? Leo hii nipo nawe kukuletea sarafu au pesa dhaifu 10 barani Afrika. Pesa hizi yani hazina thamani, hazina thamani dhidi ya dola. Namba 10, pesa ya Malawi ambayo ni kwacha. Hii ni pesa iliyotengenezwa mnamo mwaka 1971. Ilichukua nafasi ya paundi ya Malawi. Mwanzoni walikuwa wakitumia paundi, lakini wakabadili na kutumia kwacha. Dola moja ya Kimarekani sawasawa na kwacha 722. Hapo unaweza kuona ni kwa kiasi gani ni dhaifu. Namba 9, kuna Rwanda franc aka mafaranga ya Rwanda. Pesa hii ni ya Kinyarwanda, ilitengenezwa mwaka 1960 lakini ilianza kutumika mwaka 1964. Pesa hii ina udhaifu mkubwa dhidi ya dola kwa sababu dola moja ya Kimarekani sawasawa na mafaranga ya Rwanda 855.56. Hapo unaweza kuona ni udhaifu gani uliopo dhidi ya dola. Dola moja ya Kimarekani sawasawa na mafaranga ya Kinyarwanda 855.56. Lakini pia namba 8 kuna Congolese franc, mafaranga ya Kikongomani. Haya mafaranga ya Kikongomani haya yanatumika nchini Kongo na DRC kote. Hii ni dhaifu dhidi ya dola kwa sababu dola moja ya Kimarekani sawasawa na mafaranga ya Kongomani 1596. Namba 7 ni Burundi franc, mafaranga ya Burundi. Kutokana na migogoro ya kivita iliyoendelea nchini Burundi, hii imepelekea pesa ya Burundi kuwa na thamani ndogo dhidi ya dola. Dola moja ya Kimarekani sawasawa na mafaranga ya Burundi 1749. Kwa sababu kubwa imekuwa ni migogoro hiyo iliyotokea, vita vya wenyewe kwa wenyewe ndivyo vimepelekea shilingi au sarafu ya Burundi kuwa chini. Namba 6 ni Tanzanian shilling. Pesa yetu imekuwa haina thamani dhidi ya dola. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali. Kwanza, hatu export bidhaa zetu kwenda nchi za nje kwa wingi. Asilimia kama 80 tuna import kuliko ku export. Hii ndiyo imechangia shilingi yetu kuwa chini dhidi ya dola. Dola moja ya Kimarekani sawa sana shilingi ya Tanzania 2234, lakini hii inabadilika kila kukicha. Kuna wakati dola inapungua thamani yake, kuna wakati dola inakuwa juu. Namba 5 ni Madagascar Ariary. Hii nchi ya Madagascar ilipata uhuru mwaka 1960, lakini pesa yake imekosa thamani dhidi ya dola kutokana na kuimport bidhaa zake, yani ina import sana goods kuliko ku export goods. Hiyo ndio imepelekea pesa ya Madagascar kuwa chini dhidi ya dola. Dola moja ya Kimarekani sawasawa na Ariary ya Madagascar 3199.65. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani pesa hii imekuwa haina nguvu dhidi ya dola. Lakini pia namba 4 tunaiona Ugandan shilling. Hii Uganda ni miongoni mwa nchi chache zinazotumia shilingi barani Afrika. Pesa hii nayo imekuwa haina thamani dhidi ya dola kwa sababu mbalimbali, na yenyewe imekuwa ikiingiza bidhaa kuliko kuzitoa nje bidhaa zake. Kwa kutokana na hivyo, Pesa ya Uganda imekuwa chini dhidi ya dola. Dola moja ya Kimarekani sasa na shilingi za Uganda 3603. Unaweza kuona kwa kiasi gani. Namba tatu kuna Sierra Leone Leone. Hii Sierra Leone Leone ni pesa inayotumika huko Sierra Leone. Hii ni nchi maskini zaidi barani Afrika na imekuwa maskini kwa sababu ya uongozi mbaya, wameshindwa kusimamia rasilimali walizonazo, wameshindwa kudhibiti mapato wanayopata ndani, wamekuwa wakitegemea sana mikopo, hivyo pesa yao imekuwa chini. Dola moja ya Kimarekani sawasawa na Sierra Leone Leone 7670. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani. Guinean francs, mafaranga ya Guinea. Hii pesa inatumika huko Guinea kutokana na uongozi mbovu unaotawala nchi hiyo tangu ilipopata uhuru mpaka sasa, umefanya pesa hii kutokuwa na thamani dhidi ya dola. Sana wamekuwa wakitegemea kuingiza bidhaa kuliko kuexport raw material au bidhaa, yaani nchi hii imekuwa maskini sana barani Afrika. Dola moja Kimarekani sawasawa na mafaranga ya Guinea 8998. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani pesa hii imekuwa haina nguvu. Namba moja kabisa au first, pesa ya kwanza barani Afrika ambayo haina thamani ni Sao Tome and Principe Dobra. Hii nchi ya hii Sao Tome na Double Principe Dobra ni pesa zisizokuwa na thamani barani Afrika. Hii pia imechangiwa na uongozi mbaya, lakini pia wana depend sana ku import goods kuliko ku export. Hii imechangia sana nchi kubaki ikiwa thamani, sarafu yao ikiwa haina nguvu au shilingi yao imekuwa haina nguvu dhidi ya dola. Dola moja Kimarekani sawasawa na Principe Dobra 20,808. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani pesa hii imekuwa haina thamani. Respect to you. Remember to subscribe to our channel so as to bring a lot of information which will open our brain, and I think everyone will be happy. Thank you.